Kwa jina naitwa Sheikh Ibrahim Ghulam, ni katibu mtendaji wa Umoja wa Wanazuoni wa Kiislamu Tanzania Hayatul Ulama, ambaye nitasoma tamko kwa niaba ya taasisi yetu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tamko la Umoja wa Wanazuoni wa Kiislamu Tanzania Hayatul Ulama kuhusu jinai zinazofanywa na utawala wa Kizayuni dhidi ya Wapalestina ambao ni Waislamu na Wakristo. Ndugu waandishi wa habari, ndugu wa Tanzania na ndugu wanajamii wote kwa ujumla, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sisi Umoja wa Wanazuoni wa Kiislamu Tanzania Hayatul Ulama tumekuwa tukifuatilia kwa karibu mauaji na jinai mbalimbali zinazofanywa na utawala wa Kizayuni wa Israel dhidi ya Wapalestina ambao ni Waislamu pamoja na Wakristo. Ingawa mauaji na jinai dhidi ya Wapalestina zimekuwa ni jambo la kawaida miaka nenda miaka rudi tangu mwaka 1948 pale lilipoanzishwa taifa hili la Kizayuni la Israeli. Jinai na mauaji haya vimekithiri katika kipindi kuanzia kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani. Yalizuka mapigano kati ya Waislamu na askari wa Kizayuni eneo la Masjid Aqsa ambao ni msikiti mtukufu, kufuatia uvamizi wa askari hao na kuwazuia Waislamu kufanya ibada katika msikiti huo ambao ni watatu kwa utakatifu kwa Waislamu. Aidha, kwa upande mwingine, mashambulizi ya walowezi wa Kizayuni wenye misimamo mikali dhidi ya Waislamu mashariki mwa mji wa Jerusalem, wakati Waislamu hao walipopinga kutolewa kwa nguvu katika makazi yao ya eneo la Sheikh Jarrah. Kuanzia hapo, kila siku imekuwa ni kuuawa kwa Wapalestina wasio na hatia na majeshi ya Kizayuni kwa kisingizio cha kujibu mashambulizi ya harakati ya ukombozi wa Palestina ya Hamas. Kwa kuzingatia hali ilivyo sasa ndani ya Palestina, Umoja wa Wanazuoni wa Kiislamu Tanzania unatoa msimamo wake kama ifuatavyo. Mosi, ardhi ya Palestina ni mali ya Wapalestina wakiwemo Waislamu na Wakristo, na kwamba Wayahudi ni walowezi katika ardhi hiyo kwa azimio batili la Umoja wa Mataifa nambari 181 la mwaka 1947. Pili, tunalaani na kupinga kwa nguvu zetu zote jinai, mauaji, dhulma mbalimbali na dhulma mbalimbali zinazofanyiwa Palestina Waislamu na Wakristo wanaofikia 3% ya watu wote nchini Palestina. Tatu, tunaitaka jumuiya ya kimataifa hususan Umoja wa Mataifa, Umoja wa Ulaya, Umoja wa Afrika na Umoja wa Nchi za Kiarabu na pia Jumuiya ya Ushirikiano wa Mataifa ya Kiislamu OIC kuchukua hatua za haraka kukomesha jinai, mauaji na madhila yanayoendelea hivi sasa dhidi ya Wapalestina. Nne, tunautaka utawala wa Kizayuni wa Israeli chini ya waziri wake mkuu Benjamin Netanyahu kuheshimu utakatifu wa msikiti wa Masjid al-Aqsa ambayo ni kibla ya kwanza ya Waislamu na kuacha kuvunja utakatifu wa msikiti huo. Tano, tunawataka viongozi wa nchi za Kiislamu kuitisha mkutano wa nchi hizo na kutoka na msimamo wa pamoja kukabiliana na jinai, mauaji na madhila haya yasiyokwisha dhidi ya ndugu zetu wa Palestina. Sita, tunaunga mkono kauli iliyotolewa na Rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan kwamba kama Umoja wa Mataifa hautochukua hatua dhidi ya utawala wa Kizayuni, basi nchi za Kiislamu zitajitoa na kuunda Umoja wa Mataifa wa nchi za Kiislamu duniani. Saba, tunawakumbusha Waislamu nchini Tanzania na duniani kote kwa ujumla kwamba mji wa Baitul Maqdis Jerusalem na eneo takatifu la Masjid Aqsa ni dhima iliyo juu yao na wataulizwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kuhusiana na ardhi hiyo siku ya Kiyama. Nane, mwisho tunachukua fursa hii kuikumbusha serikali yetu tukufu ya Tanzania kwamba msimamo wa Tanzania miaka ya nyuma ulikuwa kushikamana pamoja na Wapalestina. Msimamo huu tunauliza umekwenda wapi?
Umefika wakati wa serikali ya Tanzania kurejea katika utamaduni wake wa kusimama na watu wanyonge na wanaodhulumiwa duniani kama ilivyokuwa enzi za baba wa taifa hili Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, kama kweli tunamuenzi muasisi huyu wa taifa letu. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awape subira ndugu zetu wa Palestina katika wakati huu mgumu walionao, na wajalie njia ya kutokea katika madhila haya, na awape mema mashahidi wao wanaouawa kila uchao, na wafariji mayatima, wajane na wanaoachwa na ulemavu kutokana na ukatili wa Wazayuni. Amin.
Ninaitwa Sheikh Abdallah Saleh Ramadhani Ndauga ambaye ni mwenyekiti wa Umoja wa Wanazuoni wa Kiislamu Tanzania. Tunafahamu wazi kabisa kwamba wale dola ya hiyo Israel inayodaiwa Kiisrael imesimikwa pale mwaka wa 48 na ilikuwa ni shinikizo tu la Waingereza na vile vile na msaada wa Marekani na Warusi. Sasa kwa maana hii kuna aina fulani ya ulinzi unaofanyika katika dola ile, na kabla ya hapo hawakuwa na uwepo wowote watu hawa. Sasa ushawishi unafanyika, na kubwa zaidi ambalo wanalifanya Waisrael na kwa msaada wa Marekani na Uingereza ni kujaribu kuzishawishi baadhi ya nchi za Kiislamu na za Kiarabu na nyinginezo, ili nchi hizo ziunge mkono kuwatambua wale Mayahudi, ambazo ni kitu wanachokiita wenyewe katika Kiarabu ni tatbii, yani ni kurudisha mahusiano ambayo tayari yalikuwa yamevunjika. Sasa kuna baadhi ya nchi zimejaribu kufanya hivyo mahusiano na ni chache sana. Sasa katika nchi hizo mara nyingi sana utakuta jambo kama hilo kwamba wao wanabidi wakae kimya, hawawezi kusema, lakini ni kwamba tunaangalia sisi hali halisi na umma, watu wengi, watu wanaoangalia haki za kibinadamu, watu wanaoangalia ukweli na uhalisia, ndio hatuwezi kunyamaza kwa sababu ya baadhi ya wachache duniani kujificha nyuma ya mwamvuli ambao hatujui siri yake ni nini. Ni kesho kuna kongamano litakuwepo kubwa sana la kuzungumzia habari hizo, na vile vile kuna juhudi za kuwapa watu hamasa ya kuweza kujitolea damu zao, nafsi zao, damu, hasa damu kwa maana ya damu, kwa ajili ya kuangalia umma ambao uko mbele huko ambao umepoteza na utakuwa na uhitaji wa namna hiyo, na vile vile kulieleza zaidi na kuliweka wazi ili watu waweze kufahamu ukweli wa jambo jinsi lilivyo. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo yatakuwa yanaendelea. Huu tumezindua na ni mwanzo katika kuliendea hilo jambo. Kongamano litafanyika hapa hapa Kichangani, msikiti wa Kichangani, baada ya swala ya Ijumaa ambayo itakuwa ni saa 7:30 mpaka saa 9, na tunataraji balozi wa Palestina anaweza akahudhuria katika shughuli hiyo.
Msikiti wa Kishangani Magomeni. Bismillahir Rahmanir Rahim. Jina langu ni Sheikh Musa Yusuf Kundecha, ni mjumbe katika Hayatul Ulama na ni mjumbe pia katika uwasilishaji leo wa tamko hili la Hayatul Ulama kuhusiana na kadhia ya Palestina. Nachoweza kusema ni mambo mawili. Kuna dhana ya uvumilivu ambayo imekuwa ikihubiriwa kimataifa kwamba watu wa dini mbalimbali wanatakiwa wavumiliane, Waislamu wavumilie Wakristo, Wakristo wavumilie Waislamu. Hakuna mfano mzuri kama Palestina. Palestina kama taifa linaundwa na wanajamii mbalimbali, lakini wananchi wa Palestina, Waislamu na Wakristo ndio raia wengi wa nchi hiyo. Wameungana pamoja kwa mshikamano kwa miaka yote kutetea haki yao na maslahi yao. Lakini dhana ya uvumilivu kimataifa ndiyo jambo ambalo linakosekana. Na Waislamu wa maeneo mbalimbali, kwa sababu kama ilivyotajwa kwenye tamko, Masjid al-Aqsa hichi ni kibla cha pili cha Waislamu. Kuingilia jambo hilo maana yake ni kuwagusa Waislamu maeneo yote duniani. Kwa nini Jumuiya ya Mataifa ikae kimya katika utoneshaji wa hali ya namna hii, au jambo hili linalofanyika linaloweza kuondoa uvumilivu baina ya wanadini, na hili linaweza kuhama kutoka eneo la Palestina likahama maeneo mengine duniani kwa sababu ya kukosekana dhana hiyo tu ya uvumilivu. Lakini pia utawala wa sheria. Utawala wa sheria katika eneo hili uko wapi? Kwa sababu hili jambo kama inavyosema sio la kwanza, tamko hili sio la mara ya kwanza, malalamiko haya sio ya mara ya kwanza, mauaji haya sio mara ya kwanza. Lakini utawala wa sheria uko wapi? Utawala wa sheria jumuiya ya kimataifa uko wapi? Wajue kwa kufanya hivi wanapandikiza mbegu mbaya ya kuvunja dhana ya kuvumiliana baina ya wanadini Sio kwa Palestina peke yake. Wanaondoa au wanapandikiza mbegu ya kuondoka dhana ya kuvumiliana kwa wanadini kwa ulimwengu mzima, kwa sababu Aqsa sio mali ya Wapalestina, Aqsa ni mali ya Waislamu wa ulimwengu mzima. Kwa hivyo kugusa mambo hayo na utawala wa sheria ukawa kimya, kukawa na matamko yasiyofanyiwa kazi, mbegu mbaya wanaipandikiza ambayo udhibiti wake unaweza ukawa ni mgumu sana.
Na inatusikitisha, tunatoa mwito kwa ndugu zetu wa Jumuiya Munadhama Mu'tamar Al-Islami ambao ni umoja wa nchi zote za Kiislamu duniani na ndio nchi zenye ukubwa wa mali na upana wa mali na kila kitu, zimekaa nyuma muda mrefu. Sijui kwa nini kitendo kama hiki, hao watu wamekuwa kama watoto yatima ambao wana baba wana mama, lakini wamekuwa yatima. Munadhama Mu'tamar Al-Islami, umoja wa nchi zote za Kiislamu, wana umoja wao, wanakaa na nini wakajadili mambo. Hakuna kadhia kubwa wala yenye matatizo wala yenye kusikitisha kama hii ya Falastini. Haki ya mwanadamu yoyote unaweza kuona. Dini yetu sisi ya Kiislamu inasimamia haki za binadamu aina yote bila ubaguzi wa rangi wala dini wala nini. Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam alikuwa akipita jeneza la Yahudi akisimama. Alipoulizwa kwa nini unasimama, akasema yule ni binadamu. Na ilipotokea katika mateka wakati wa vita mbalimbali, akasema wapeni chakula mateka hawa kabla nyinyi kula. Hizi haki za binadamu. Na walikatazwa katika nchi zetu sisi, katika sheria zetu za Kiislamu, si ruhusa kupiga hospitali mtoto mdogo, mwanamke asotaka vita, mgonjwa, mzee, hayo yote yapo katika ndani yetu. Sasa haya yote yanavunjwa, na kwa hivyo tunatoa mwito huu kwa nia nzuri tu, sehemu hizi zote mbili ziweze kurudisha moyo wa imani na moyo wa na nchi yetu sisi Tanzania ni nchi ambayo ni kisiwa cha amani.